Karibuni sana, karibuni sana, karibuni sana. Namuona Dr. Mahamud pia umeweza kujoin, karibu. Tusubiri na wengine, tusubiri na wengine waweze kujoin, tuwape dakika kama 3 alafu tutaanza mada yetu. Kama unanisikia naomba uweze kujiunmute. Kama unanisikia naomba uweze kujiunmute.
Mwalimu Lazaro, habari za usiku, saa 3:01.
Salama kabisa Dr. Kashaga, kwema huko?
Huku ni kwema, Mungu ni mwema, sijui kwako.
Huku kheri kabisa, na karibu sana tena kwa siku nyingine.
Nashukuru ndugu, nimewahi siti ya mbele ili niwahi kufika.
Karibu sana, karibu sana. Namuona God bless Kaya, Godias Naiongeza, karibu sana.
Shukrani.
Rupia naona tayari, Shukuru, Shaima naona tayari, Bakari Mshevu karibu sana. Na wengine naona wanazidi kuingia. Kama unanisikia unaweza ukanmute mic yako kuweza kusalimia kidogo pia, utusalimie bwana. Okay, namuona hapa nani mwingine? Valeria naona tayari. Na wengine pia ngoja tuzidi kuwakubalia waweze kuingia. Tuna dakika kama 3 ili tuweze kuanza meeting yetu ya siku ya leo, na kama somo litakuwa refu pia tunaweza tukaongeza kamuda tukaenda kwenye session ya pili pia, kwa sababu cha msingi zaidi ni kuweza kunufaika na haya masomo yanayotusaidia kwenye biashara zetu. Kwa hiyo ngoja tuzidi kuweza kuona watu wengine wakiweza kujoin kwenye meeting. Rupia, unanipata vizuri huko ulipo? Shukuru pia naona tayari. Tuna dakika kama zimebaki kama dakika mbili. Zimebaki kama dakika mbili tuweze kuanza somo letu la siku ya leo. Naona wanazidi kuingia wengine, ngoja tuwakubalie waweze kujoin ili sije ikawa kama kipindi cha nyuma inakuwa ni changamoto, unaendelea na masomo watu wengine wanazidi kujoin. Leo nilitoa nafasi ya watu kuweza kutangaza biashara zao kwenye group letu la Giant. Sasa kuna wengine ambaye inawezekana hawajatumia hiyo fursa vizuri zaidi. Naombeni siku nyingine tukitoa hiyo nafasi watu tuitumie vizuri. Inawezekana kuna wateja wako kwenye group alafu unaogopa kuweza kutangaza biashara yako, inakuwa hasara yako. Kwa hiyo tujitahidi sana kwa hilo, siku zingine nikitoa nafasi ya watu kuweza kutangaza biashara zetu kwenye group.
Mwalimu, nilikuwa nina wazo la mchango kidogo.
Sasa bila shaka. Karibu.
Nilipata maarifa kutoka kwa ndugu yetu mmoja anaitwa Mwalimu Maulidi juu ya kutumia Google Meeting.
Ndio. Sawa sawa.
Naona ni nyepesi, alafu mkutano wake haukatiki. Sijajua je, mwalimu unaizungumziaje, labda kwa nini hatutumii Google Meeting tunatumia Zoom au changamoto ni nini? Lakini nimeona mimi hiyo Google Meeting ni rahisi zaidi kwa sababu ina option zote za kushare screen na nyinginezo, lakini pia haina option ya kukatika kila baada ya dakika 45. So sijajua unashauri nini mwalimu kuhusiana na Google Meeting pamoja na Zoom, tofauti zake?
Google Meeting nzuri, labda sasa inabidi tuweze kusisitizana ili siku ya Jumapili tuweze kuitumia. Nadhani tawaambia, tasisitiza sana kwenye group tuweze kuidownload kila moja ili siku ya Jumapili tuweze kuitumia. Nadhani ni wazo zuri pia, kama sikuwahi kuitumia lakini naifahamu, sijawahi kuitumia. Kwa hiyo nadhani tunaweza
Kwa kweli iko nzuri kwa sababu hii inapokatika kurudi tena uanze kuwakubalia inakula muda kidogo, kwa sababu utakuta
ya inakula muda. Ndio Dr. Kashaga,
nasema tujitahidi kama ulivyosema hiyo Jumamosi tufanye majaribio ya Google Meeting tuangalie kidogo uzuri wake.
Sawa sawa, nitasisitiza kwenye Google Meeting ili tuweze kutumia siku ya Jumapili, kwa sababu baada ya leo tunakutana tena siku ya Jumapili.
Ndiyo mwalimu.
Okay, basi nadhani siku ya Jumapili tutasisitizana siku ya Jumapili tuweze kuwa nayo, nadhani itatusaidia zaidi.
Haina shida mwalimu.
Sawa sawa. Sasa naona tayari tumeshatimia 15, tunaweza tukaanza. Na kabla ya kuweza kuanza, na labda niweze kutoa taarifa kidogo. Kuna ofa ambayo niliweza kuitoa ya wafanyabiashara tano ambao nitaweza kuwasaidia namna kuweza kufanya biashara zao ndani na nje ya mitandao ya kijamii. Na tulizopata wafanyabiashara watano, lakini leo nilizopata mapendekezo kwa watu baadhi kwenye grupu ambao Dr. Kashaga pia naona alitoa suggestion, lakini na wengine waliweza kunifuata inbox kuweza kuomba muda usogeze kidogo wa ofa yetu kuweza kuisha. Kwa hiyo leo nimetangaza ofa, ile ofa inaendelea na mwisho wake itakuwa ni siku ya Jumapili. Lakini kwa sasa hivi tutakuwa tunahitaji wafanyabiashara wengine watatu kuweza kuungana na wale wafanyabiashara watano ili uweze kupata kozi ya digital marketing. Kwa hiyo instead kuweza kulipa 200,000 ya kozi ya digital marketing, kwa sababu tupo kwenye group la Giant Club na lengo letu ni kuweza kusaidiana biashara zetu ziweze kufika mbali. Kwa hiyo tutahitaji wafanyabiashara watatu tu ambao watapata ofa hii na watalipia kozi hiyo kwa shilingi 60,000 tu badala ya shilingi 200,000. Kwa hiyo kwa wewe ambao utakuwa unahitaji kuweza kuungana na wenzako hawa watano ambao tayari washaingia kwenye group la watu watano ambao watapata mafunzo ya digital marketing, naomba baada ya meeting uweze kutafuta inbox, alafu tuweze kuona namna kuweza kuanza hiyo kozi na kuunganishwa kwenye group la wenzako. Na imani hiyo inaeleweka. Sasa kwenye somo la siku ya leo, kama nilivyoweza kuweka utangulizi kwenye group letu, niliona tuweze kujifunza, at least tuweze kupata maarifa ya kuweza kuelewa namna ya kuweza kufanya, namna ya kuweza kutangaza bidhaa zetu kwa gharama ndogo sana, lakini bado tukapata matokeo mazuri katika biashara zetu, kwa sababu najua wengi wetu tumewekeza sana nguvu kubwa sana kwenye matangazo ya kulipia, na sio kitu kibaya, ni kitu kizuri, lakini muda mwingine unaweza usiwe na fedha ya kuweza kufanya haya matangazo ya kulipia, au kuna muda haya matangazo inabidi uweze kuyafanya kwa mwendelezo, kwa sababu tunasema kwamba ufanyaji wa matangazo kwenye biashara yako sio jambo la misimu. Haitaki kuweza kuwa jambo la misimu. Inabidi katika strategies ambazo unaziweka kwenye biashara yako za kuweza kutangaza biashara yako iweze kuwa ni strategies ambazo ni za mwendelezo, strategies ambazo zitakusaidia kuweza kuendelea kutangaza biashara yako kwa watu ambao umeweza kuwalenga kwenye biashara yako.
Njoo lala huku mwanangu.
Sasa labda kwa kuweza kugusia tu kitu ambacho ni muhimu kuweza kukielewa ni kwamba katika biashara unapotaka kuweza kujibrand vizuri, unapotaka kuweza kujimarket au kuweza kumarket bidhaa au huduma yako vizuri, ni lazima uweze kuelewa umemlenga nani. Ni lazima uweze kujua biashara yako ulianzisha kwa ajili ya kuweza kuwahudumia watu gani. Leo nilitoa nafasi ya watu kuweza kujitambulisha kwamba zile biashara ambazo wanazifanya, lakini ukiangalia kwa asilimia kubwa tulichokifanya, tumeongelea sana kuhusiana na sisi, tumeongelea sana kuhusiana na bidhaa zetu, lakini hatujionesha tumemlenga nani kwa kile ambacho tunakiuza kwenye biashara zetu. Sasa hatuwezi tukafanya matangazo kama hujui unamlenga nani, kwa sababu mwisho wa siku kitakachojitokeza ni kwamba kile ambacho utakuwa unakitoa kuweza kutangaza bidhaa au huduma yako kitakuwa hakizungumzi vizuri na walengo wako wa kuweza kunufaika na kile ambacho unakiuza kwenye biashara. Naomba nirudie hapa. Ili uweze kufanya matangazo vizuri kwenye biashara yako kwa strategy yoyote ile, ni lazima kwanza uweze kujua walengo wako ni wakina nani, au biashara yako uliweza kuianzisha kwa ajili ya wakina nani, kusudi utakapokuwa unafanya matangazo, lugha ambayo utakuwa unaitumia, kile ambacho utakuwa umeweza kukizungumza kiweze kuwalenga wahusika na waweze kuwa na mwitikio mzuri wa kile ambacho umeweza kukiwakilisha kwao. Sasa mara nyingi mfanyabiashara ambaye hajui lengo lako na kina nani, lakini anataka kuweza kuuza bidhaa, matangazo yake mengi anavyoyapeleka nje, utakuta anatumia fedha kubwa sana, muda mwingi, lakini matokeo ni madogo, kwa sababu unakuta kile ambacho anakitangaza,
Acha kuvuta utakata.
kile ambacho Valeria, naomba uweze kumute mic, kwa sababu kile ambacho unaenda kukitangaza kinakuwa hakizungumzi vizuri na uhitaji wa wale walengo wako. Valeria, naomba uweze kumute mic. Unaona? Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kuzingatia katika hilo. Sasa hizi mbinu ambazo tunaenda kujifunza jinsi ya kuweza kuzitumia, ni lazima tayari uwe una Valeria, naomba uweze kumute mic. Naona una unmute mic mara kwa mara. Naomba Valeria, naomba uweze kumute mic, usi unmute mic. Okay, sawa. Kwa wale wengine ambao inawezekana kwa siku ya leo inawezekana mara ya kwanza kuweza kujoin kwenye hizi meeting zetu, nitakuwa na wewe sambamba kuanzia mwanzo wa meeting hii mpaka mwisho. Na nataka kwa utambulisho tu, naitwa Lazaro Samwel, ni mwandishi wa vitabu, lakini vile vile ni mbobezi katika masuala ya mauzo na utafutaji wa masoko ndani na nje ya mitandao ya kijamii. Ina maana kama una biashara lakini unapata shida ya namna ya kuweza kutafuta masoko au kuweza kuuza bidhaa kwenye mitandao ya kijamii na nje ya mitandao ya kijamii, hilo ni eneo ambalo linaweza kukusaidia na kuweza kupata mwongozo sahihi wa namna ya kuweza kutafuta wateja na kuongeza mauzo kwenye biashara yako ndani na nje ya mitandao ya kijamii. Sasa tuangalie hizi strategies ambazo tunaweza kuzitumia kwenye biashara zetu. Mfano, kuna njia za offline ambazo unaweza kuzitumia kwenye kutangaza biashara yako. Njia ya kwanza, tumia marafiki ambao ni wafanyabiashara na wasio wafanyabiashara. Hii ni njia ambayo nimekuwa nikisisitiza sana katika masomo, hasa kwenye zile aina za matangazo. Kuna marafiki zako ambao wapo sio wafanyabiashara na wanapenda kile ambacho unakifanya, lakini inawezekana haunufaiki nao kwa sababu haujawahi kuwaomba waweze kutangazia biashara yako kwenye mitandao ya kijamii au kuweza kuizungumzia biashara yako kwa marafiki zako ambao marafiki zao ambao wanawafahamu. Kwa we have to ask, lazima tuweze kuomba. Unaweza kuwa unalalamika marafiki zako mbona hawakusupport kwenye biashara yako, lakini kumbe kosa ni lako kwa sababu haujawaomba waweze kusaidia kutangaza biashara yako au kuiongelea biashara yako kwa watu wao wengine ambao inawezekana wanafahamu. Marafiki wengine ambao nawazungumzia hapa ni marafiki ambao inawezekana mmefahamiana kibiashara. Mnafanya biashara ambazo inawezekana kile ambacho mnakiuza kinataka kufanana kwenye utendaji wa kazi. Nishatoa mfano wa wafanyabiashara zako ambao mnaweza mkashirikiana kuweza kufanya matangazo. Wewe unauza labda ni keki, mwenzako anauza vifaa vya keki. Wote ukiangalia vitu ambavyo mnauza vinataka kuweza kuendana katika utendaji kazi. Hauwezi ukatengeneza keki bila vifaa vya keki, na hauwezi ukauza vifaa vyao kama hakuna watu ambao wanatengeneza keki. Kwa wote kwa pamoja mnaweza mkawa na wateja ambao mnaweza mkanufaika nao wote kwa pamoja. Wewe ambaye unauza keki, unaweza ukawa na watu ambao wanaweza kunufaika na keki ambayo mwenzako anatengeneza. Wewe ambaye inawezekana unatengeneza keki, unaweza ukawa na watu ambao wanaweza wakanufaika na vifaa ambavyo mwenzako anaviuza. Kwa tujaribu kila mmoja kuweza kutengeneza mahusiano ya kibiashara na wenzetu, na tuweze kuwa na mipango ya kuweza kushirikishana kwamba ni kwa namna gani tuweze kushirikiana kutangaza biashara zetu. Hapa kwenye group letu la Giant Club, watu leo wameweza kutambulisha kila mmoja anafanya kitu gani. Nenda kwenye group pale, scroll, angalia ni mtu gani ambaye anafanya biashara ambaye inawezekana ikawa na wateja ambao unahitaji, au na wewe unaweza kuwa na wateja ambao wanahitaji. Mfuate mtu inbox, jitambulishe, alafu wekeni mikakati ya kuweza kusaidiana watu kwa pamoja kutangaza biashara zenu, kuanzia kwenye mitandao ya kijamii na hata nje ya mitandao ya kijamii. Kwa sababu muda mwingine wewe unaweza kuwa unafahamu kabisa kwamba mtu fulani, mteja anaweza kama amekufuata, usiwe na huduma fulani, lakini mwenzako akawa na huduma ambayo mteja anahitaji. Lakini kwa sababu hamna mahusiano au hamfahamiani, unaweza ukanyamaza kimya, usimwambie huyu mteja kwamba una mtu mwingine ambaye unamfahamu anaweza akamsaidia. Kwa tujitahidi kuweza kutengeneza mahusiano na wafanyabiashara wenzetu ambao tunaona vile vile tunaweza tukasaidiana kuweza kutangaza biashara zetu. Kwa hii ni njia ya kwanza. Tumia marafiki ambao ni unao wa karibu, tumia marafiki wa kibiashara ambao vile vile unafahamiana nao na wanauza vitu ambavyo vinataka kuweza kuendana katika utendaji kazi. Sisemi kwamba labda utafute mtu ambaye anauza keki na unauza keki alafu mnataka muweze kusaidiana. Haitawezekana. Huo rafiki wenu kuweza kutangaziana biashara hautawasaidia sana. Lakini labda endapo kila mmoja atakuwa katika level tofauti tofauti, basi mnaweza mkasaidiana kuweza kutangaziana biashara zenu. Lakini usitafute mtu ambaye anauza kitu ambacho unakiuza wewe vile vile. Tafuta mtu ambaye anauza kitu ambacho kinataka kuweza kuendana katika utendaji kazi na kile ambacho wewe unakiuza kwenye biashara yako. Namba mbili, tumia wateja wako ambao tayari ni wa kudumu. Kuna wateja wapi ambao unapata kwenye biashara yako? Kuna wateja wa kudumu ambao tayari unao kwenye biashara yako. Sasa ni kitu cha msingi sana kuweza kuzingatia hapa. Biashara zetu, au nimekuwa nikizungumza sana. Wafanyabiashara wengi wa Kitanzania, tukishapata fedha ya mteja, huwa ni kama tutaki mazoea na mteja. Au huwa tunaona kama hatuna shida tena ya huyu mteja. Tujitahidi sana. Nilikuwa kuna video moja nilirekodi kwa niko live kwenye Instagram, nikasema ni lazima sisi kama wafanyabiashara tubadilishe mitazamo yetu, tuache mitazamo ile ya tunasema ya kuwinda tu. Yaani kwamba unataka uwinde upate ule uondoke. No, hiyo mindset lazima tuweze kuiondoa. Ni lazima tuanze kuwa na fikra za kama tunasema ni mlimaji. Mlimaji ni mtu ambaye akipata mbegu anaitunza, alafu anaipanda kwenye shamba lake, inaibua mazao mengine au zaidi ya kile alichokuwa amekipanda. Unapompata mteja mmoja ni kama mbegu katika biashara yako. Jitahidi huyu mteja uweze kumhandle vizuri kwenye biashara yako, ili utakapokuja kumpanda au pindi utakapokuja kumpanda kwenye biashara yako, basi aweze kukuibulia wateja wengine ambao watakuwa ni potential zaidi.
Na hili nimekuwa nikilisema kwamba unaweza kuwa unapata wateja labda ni watano tu wa bidhaa za shilingi 50,000 50,000 au wa bidhaa za shilingi labda ni 10,000 10,000. Alafu kwa sababu leo umepata fedha zao wewe ukawa hauna habari nao, lakini kumbe hao wateja wa shilingi 10,000 10,000 wana wateja, wana watu wengine nyuma yao ambaye inawezekana ni wateja wa shilingi 50,000 50,000. Lakini kwa sababu wewe ulipopata fedha yao ukaondoka, ukawa umeshajipotezea watu wengine ambao ungeweza kunufaika kwenye biashara yako. Kwa tujitahidi kuweza kutunza wateja ambao tunawapata na tuwatumie hao wateja kuweza kututangazia biashara zetu au kutuletea wateja wengine kwenye biashara zetu. Kwa sababu unaweza kupata mteja wa shilingi 10,000 lakini akawa huyu mtu wa shilingi 10,000 au mteja wa shilingi 10,000 akawa na watu wa shilingi 100,000 1,000, 50,000 50,000 nyuma yake. Kwa ni lazima tuweze kutengeneza hizo mentality za kwamba nikipata mteja nisipokee tu fedha yake nikaondoka, pana, nifungue mahusiano naye, nimweke karibu kwenye biashara yangu ili niweze kunufaika na watu wengine ambao wako nyuma yake. Kwa sababu kama mimi ni mteja wa shilingi 10,000, inawezekana na watu wengine wa 10,000 10,000 wengi tu, na endapo ukinihandle vizuri kwenye biashara yako unaweza kunufaika nao. Kwa hiyo kitu cha msingi sana kuweza kuzingatia. Namba tatu, tumia ofa na zawadi kwa wateja na wasio wateja wako. Toa ofa. Toa ofa. Toa ofa. Unapotoa ofa, unapotoa zawadi, inakusaidia wewe kuweza kuitangaza biashara yako kwa watu wengine. Labda mfano, nakumbuka kuna wakati mmoja dada mmoja aliweza kuandaa tamasha lake, na yeye of course alikuwa ni mwandishi wa vitabu. Sasa kipindi hicho yeye anaanza, ilikuwa ndo kama anaibuka katika tasnia ya kuweza kuandika vitabu. Lakini strategy aliyokuja nayo ya kuweza kumtangaza yeye na brand yake ni kwamba aliandaa tunzo. Sasa zile tunzo alihakikisha katika tunzo anaweka watu ambao tayari ni potential kwenye jamii. Sasa sisi ambao tulikuwa tuko kwenye tunzo, tulipoona kwamba kuna zawadi fulani mtu atakaposhinda katika kipengele fulani, tulikuwa tuna promote sana event yake. Tulikuwa tuna promote yeye sana katika mitandao yetu ya kijamii. Kwa hiyo yeye ametoa ni zawadi kwamba bwana, katika kipengele hiki mtu ukishinda ukapigiwa kura nyingi unapata ofa kitu fulani. Sisi ili tuweze kupata ile zawadi inabidi tuweze kutangaza event yake. Inabidi tuweze kumtangaza yeye. Kwa hiyo tayari kumbe yeye kutoa ile zawadi for free, sisi vile vile tumemsaidia kuweza kubrand biashara yake, kumtafutia wafuasi wengine wapya. The same applies katika biashara. Jitahidi kuweza kuweka zawadi, jitahidi kuweza kutoa offer ili uweze kumotivate watu kukuletea wateja, umotivate watu kuweza kutangazia biashara yako kwa watu wengine. Sio kila muda tu unauza vitu hakuna offer, unauza vitu hakuna zawadi ambao unaitoa kwa wateja wako. Hakuna mtu ambaye atakuwa tayari kuweza kutangaza biashara yako. Hakuna mtu ambaye atakuwa tayari kuweza kutangaza bidhaa au huduma ambayo ni unaiuza. Kwa hiyo jaribu kuweza kuwa mbunifu wa kutoa ofa na zawadi kwenye biashara yako, hasa kwa wateja ambao unawapata na wengine ambao si wateja. Namba 4, tengeneza vipeperushi ambavyo vinaelezea biashara yako na ugawe kwa watu. Tengenezeni vipeperushi. Ni strategy ambayo ni nzuri sana. Ni mtu anaweza akachukulia ni kama traditional strategy au strategy ya kizamani, lakini ina function vizuri sana endapo utajua namna kuweza kuandika vipeperushi vyako vizuri na kwa mashiko kwa walengwa wako. Tengeneza vipeperushi ambavyo vina mvuto, tengeneza vipeperushi ambavyo vinalenga kuweza kumuonesha mtu umuhimu wa kile ambacho umekipresent kwenye kipeperushi chako. Nenda kwenye ofisi mbalimbali, nenda kwenye maduka mbalimbali. Maduka wateja, mfano kama una marafiki ambao wana maduka, una marafiki ambao wana ofisi mbalimbali, nenda kwenye zile ofisi, nenda kwenye yale maduka, sambaza vile vipeperushi vyako, wasisitize au waombe waweze kusaidia kwenye kushare. Kama una marafiki zako, tengeneza vipeperushi, wapatie vipeperushi hata kama ni vitano vitano, kumi kumi, waambie wagawe kwa marafiki zao ambao wanao. Hii itakusaidia kuendelea kutangaza biashara yako. Itakusaidia kuendelea kutangaza huduma au bidhaa ambayo ni unaiuza. Ni strategy ambayo inaweza kuonekana ya kizamani, lakini ni nzuri sana endapo vipeperushi vyako utaviandaa vizuri na vikawa vina make sense kwa walengo wako. Namba 5, wewe mwenyewe jitahidi kuweza kutangaza biashara yako. Watu tuna simu, tuna nguo, wengine wana magari, wengine wana maofisi. Lakini ukiangalia kuna watu wengine wana simu lakini kwenye simu zao hawatangazi biashara zao. Unatumia simu, cover la simu unaweka labda cover la timu fulani. Kwa nini usitumie gharama ndogo tukatengeneza cover ambalo lina logo ya biashara yako? Wengine una nguo, unavaa manguo ya mabrandi tofauti tofauti, sijui ni Gucci, sijui ni Versace na vitu vingine. Kwa nini usiingie gharama kidogo tu ukatengeneza nguo au kama ni kofia ambazo zina logo ya biashara yako au lina jina biashara yako? Wengine tuna magari, magari yetu yako tu plain. Kwa nini kwenye gari lako usitafute namna ya kuweza kuweka sticker za kuweza kubrand biashara yako? Wengine tuna maofisi, lakini yale maofisi ndani tu ndio yana mabango yanayohusiana na huduma ambazo tunazitoa. Kwa nini nje ofisi yako usiweke bango au pale juu ya ofisi yako usiweke bango ambalo linaonyesha kile ambacho unakiuza? Sababu kama ofisi yako umeweka katika location nzuri, Watu wanapita. Halafu hujiweka mabango yote yale ambayo yanatangaza biashara yako au yanatangaza huduma ambazo unatoa au bidhaa ambazo unaziuza. Ina maana pale ni kama unajinyima wewe mwenyewe fursa ya kuweza kuinufaisha biashara yako na kujinufaisha wewe mwenyewe binafsi. Kwa sisi wenyewe ni biashara ambayo inatembea. Nguo ambazo tunazivaa, holder za key ambazo tunazo, nataka tuweze kuzitumia hizo. Tusivae, tusibrand watu wengine ambao hawacontribute chochote kile kwenye maisha yetu. Tutumie cover za simu tuweze kubrand biashara zetu. Nguo ambazo tunazivaa, tujitahidi kuweza kubrand biashara zetu. Vifaa vya usafiri ambavyo tunavitumia kama ni vya kwetu, tujitahidi kuweza kubrand biashara zetu, kuweza kumarket huduma au bidhaa ambazo tunaziuza. Ni kitu ambacho ni cha msingi sana kuweza kuzingatia hilo pia. Namba 6, tumia vifungashio vyako kutangaza biashara yako. Vifungashio navyo vizungumzia hapa ni vifungashio vya bidhaa zetu. Tujitahidi sana katika hili. Kuna watu, dada, mfano na naweza nikachukulia mfano mmoja ambao nimekuwa nikupigia kelele sana. Watu ambao wapo katika industry ya bakery. Unakuta unamuuzia mtu labda ni keki. Box ambalo unaliweka haujaweka stika ya biashara yako, haujaweka stika ya huduma ambazo unazitoa. Wewe unaona kama ni kawaida tu kwa sababu inawezekana wenzako wengine wanafanya hiko kitu, lakini unajikosesha kuweza kunasa wateja katika biashara yako. Hili box ambalo limebeba keki, mtu anavyoenda unavyompa, akaenda akadeliver keki, wakaitumia ile keki, watatupa ile box. Ile box kuna watu wengine wanaweza kuwa wanapita wanaliona. Kuna watu wengine wanaweza kupita wakaliangalia tu then wakaondoka. Lakini ile box kama ungekuwa umeweka logo au umeweka labda ni sticker ambayo inaonyesha huduma ambazo unazitoa, inakuwa ni advantage kwako kwamba utapromote kwa wale ambao wamechukua huduma kwako, lakini watakapolitupa kuna wengine ambao wanaweza kupishana nalo. Ikawa ni advantage kwako, mtu ataona kwamba mbona hii box la sticker, hii sticker inasema nini? Kwa mtu ataona kile kitu itabidi aweze kukisoma au kuweza kuona inahusiana na nini. Kwa hiyo ikawa ni advantage kuweza kutangaza biashara yako au huduma ambazo unazitoa kwenye biashara yako. Ni kitu ambacho ni cha msingi sana. Unaweza kuona ni kitu kama logo, lakini kina mantiki sana na kinaweza kapush biashara yako kuweza kuitangaza, kuweza kucreate awareness ya kile ambacho unakiprovide kwenye biashara yako. Kitu kingine hapa ambacho ni cha msingi kuweza kukizingatia, tunasema lipia katika matamasha ambayo unaweza onekana kwa biashara unayoifanya. Inawezekana ni kitu ambacho unaweza kukichukulia kawaida sana, lakini kuna watu ambao wanalipa fedha kubwa sana kuweza kuonesha tu biashara zao kwenye matamasha mbalimbali. Marekani watu wanalipa mamilioni ya dola kule tu kuweza kuonekana kwenye event mfano za sport hizi. Kwa mfano mpira wa miguu, kuna mabango yale ambayo huwa yanakuwa kwa pembeni pale, picha picha zinapita. Watu wanalipa fedha nyingi sana kuweza kuonekana tu vile. Sasa sisi kama Watanzania kuna event mbalimbali ambazo ni za kijamii, inawezekana sio za kijamii, lakini zina waumini wengi ambao tunaweza tukanufaika nao kwenye biashara zetu. Sasa muda mwingine usiangalie tu kwamba kuuza tu kwenye zile event. Muda mwingine lipia tu kuweza kutengeneza awareness ya existence ya biashara yako katika industry ambayo upo. Kuna matamasha mbalimbali ambayo yanajitokeza ya muziki, matamasha mbalimbali ya kibiashara. Nenda kule lipia. Unaweza ukaenda pale wewe ukaa pale kwa ajili ya kugawa vipeperushi tu, kugawa pale business tu. Hiyo pia itakusaidia. Ni unatengeneza asset kubwa sasa. Sasa wengi wetu kwenye hizi event huwa tunaenda, unataka kuuza biashara tu, hauna vipeperushi, hauna business card. Hii inakuwa ni hasara. Nenda kwenye tamasha, tengeneza vitu ambavyo vitakuwa ni asset kwenye biashara yako. Weka bango lako kama ni flyer yako na vitu vingine viweke sawa. Kama ni brochures yako weka iweze kuonyesha kitu ambacho unaifanya. Kuwa na flyers zako, kuwa na business card, kuwa na bidhaa zako. Mtu anayekuja pale hata kama nikuulizia, gawa flyer, gawa business card. Hiyo itakusaidia kuweza kutengeneza wateja na ku create awareness ya biashara yako kwa watu wengine ambao ni wapo. Sasa kwenye online, kuweza kumalizia sasa kwenye online, tengeneza jukwaa la biashara yako. Nimeshasisitiza sana. Nimeshasisitiza sana katika hili. Tuna WhatsApp, tuna WhatsApp, tuna Telegram. Tujitahidi kule kuweza kutengeneza majukwaa ambayo watu watakuwa wanapata taarifa au watakuwa wanapata maarifa juu ya kile ambacho sisi tunafanya kwenye biashara zetu. Ubaya ni kwamba wafanya biashara wengi hatupendi sana kuweza kuinvest kwa watu. Yaani tunataka watu waweze kuinvest kwenye biashara zetu au kuweza kuwekeza kwenye biashara zetu. Kwa hiyo ukimwambia mtu juu ya kuweza kutengeneza jukwaa, aona kama unampotezea muda. Lakini majukwaa ni kwa lugha rahisi ni kama magrupu ya WhatsApp, magrupu ya Telegram. Yatengenezeni haya majukwaa. Elimisheni watu juu ya huduma ambazo mnazitoa. Elimisheni watu juu ya bidhaa ambazo mnaziuza. Kuna watu kule utatoa wateja, kule kule utatoa watu ambao watatangaza biashara yako kwa watu wengine, kule kule utatoa watu ambao mnaweza mkashirikiana kibiashara. Tutengenezeni majukwaa, tutengenezeni majukwaa. Uzuri kwenye hii program ya digital marketing ya watu ambao nimeweza kutoa hiyo offer.
Tafundisha namna ya kuweza kutengeneza majukwaa, kujaza watu kule, namna ya kuweza kucontrol yale majukwaa na kuconvert hao watu kuweza kuwa na wateja kwenye biashara yako. Kwa tujitahidi sana kuweza kutengeneza majukwaa. Namba 2, kuwa na utaratibu wa kujumuika na majukwaa mbalimbali online. Tuna mtandao wa Facebook. Mtandao wa Facebook kule una magrupu mengi kupita maelezo. Sasa kuna wafanyabiashara hapa leo naongea hapa, lakini kuna mtu hayupo hata kwenye grupu moja la Facebook kule. Tujitahidi twende kwenye Facebook, aidha kupitia akaunti zetu au page zetu. Tujoin kwenye magrupu mbalimbali ya kibiashara ambayo yanakupa nafasi ya kuweza kutangaza biashara, au magrupu ambayo yanakupa nafasi ya kuweza kuengage na watu ambao wanaweza kuwa ni potential kwenye biashara yako. Kwa sababu ukiingia kwenye grupu la ambao wanatangaza biashara utakutana na wafanyabiashara wengi. Lakini kuna magrupu ambayo utaingia ni ya watu tu kawaida, lakini kule unaweza ukawa unaelimisha au unatoa taarifa kuhusiana na kile ambacho unakifanya na ukapata wateja kwenye biashara yako. Vile vile kukiingia kwenye mtandao wa WhatsApp, tujiunge kwenye magrupu mbalimbali ya WhatsApp ya watu ambao wanaweza wakatufaa au watu ambao wanaweza wakaqualify kuweza kuwa na wateja katika biashara ambayo tunazifanya au kwa bidhaa au huduma ambayo tunaziuza kwenye biashara ambayo tunaifanya. Tutumie hizo fursa, magrupu ya Facebook, magrupu ya WhatsApp, tujumuike nayo kule, tuingie kule ndani. Kama kuna majadiliano ambayo yanaendelea, ingia kule uweze kujumuika na yale majadiliano, uoneshe ule utaalamu wako ili watu waweze kufahamu. Share vile vile taarifa au taarifa mbalimbali ambazo zinaweza zikakufanya uweze ku be recognized au kuweza kutambulika. Elimisha watu, changia mada mbalimbali. Hii itakusaidia kule kwenye hao magrupu mbalimbali, kwenye hao majukwaa uweze kufahamika na watu waweze kutaka kuweza kufahamu zaidi juu ya kile ambacho ndio unakifanya. Namba 3, mfano kwenye mtandao wa Instagram tutumie hashtag. Nimezungumza sana. Wewe kama ni mfanyabiashara unatumia mtandao wa Instagram, tumia sana hashtag. Na nimeshafundisha hili somo. Kama hili somo kulipata unaweza ukanitafuta, nitakutumia pia. Namba 4, kuwa na utaratibu wa kuposti mara kwa mara kwenye mitandao yako. Kuwa consistent ni kitu ambacho ni muhimu sana. Tunachofeli wafanyabiashara wengi kwenye kumarket bidhaa au huduma zetu ni hatuko consistent. Yaani tunakuwa consistent, mtu ukishafanya sales moja unasema kwamba okay, kumbe nimefanya mauzo, ngoja nikazane zaidi. Ukiona kuna mauzo wiki moja una motivation ile inashuka papo, unaanza kusubiria tena mpaka uuze tena, ndio unapata hamasa kwenda kufanya tena marketing au ku create awareness ya biashara yako. Sasa hii haitakusaidia. Ni lazima uweze kuwa na utaratibu maalum wa kuweza kuwa consistent kwenye kupromote biashara yako, kuwa consistent kwenye ku create awareness ya kile ambacho unakifanya kwenye biashara yako. Sio leo unaposti, kesho uposti, au baada ya mwezi uposti. Unaposti wiki hii, baada ya wiki mbili ndio unaposti tena. Hii hautasaidika katika mitandao ya kijamii. Na lazima utaona mitandao ya kijamii haina mchango wote kwenye biashara yako. Kwa hiyo lazima uweze kuwa na utaratibu maalumu wa kuweza kuposti mara kwa mara kwenye mitandao ya kijamii ili uweze kusaidia kutengeneza uaminifu, watu waanze kufuatilia na waweze kupata waumini ambao mwisho wa siku wanaweza kuwa na wateja kwenye biashara yako. Matangazo ya kulipia pia ni njia ambayo wengi tunaweza tukaona kama ni njia ambayo unaweza kutumia gharama kubwa. Lakini matangazo ya kulipia, try to imagine kwenye Facebook na Instagram, tangazo kwa siku kwa hewani, minimum budget unaweza kufanya hata kwa $1, ambayo ni kama 2300 na kitu. Sasa hiyo ni hela ndogo sana. Kwa tujitahidini pia kufanya matangazo ya kulipia, sio hela kubwa sana, ni gharama ndogo tu, 2300 na kitu ambayo watu wanaipoteza kwenye mbinu na vitu vingine, unaweza ukaitumia kwenye kupromote biashara yako. Kwa imani mpaka hapa kuna kitu ambacho utakuwa umeweza kuondoka nacho ili uweze kufanyia kazi kwenye biashara yako, hasa kwenye kutangaza bidhaa au huduma ambazo unazo kwenye biashara yako. Na ningependa niweze kukaribisha kama kuna swali lolote, na tumebakiwa na dakika 10 hapa. Kama kuna swali, tumebakiwa na dakika 10. Kama kuna swali unaweza kunyanyua mkono, kuna sehemu ya kuweza ku raise hand kama nani mkono hivi kwenye screen yako hapo kwenye simu. Unaweza kanyanyua mkono and then nikakuona. Kama kuna swali kwa kile ambacho nimeweza kukifundisha.
Mwalimu, mimi na swali kidogo hapo.
Karibu sana.
Hizo strategic plan kwa maana ya mbinu, je, ni applicable kwa maana zinatumika kwa kila nategemeana na nature tu ya baadhi ya biashara, au kila biashara utaandika kipeperushi au tegemeana na nature za biashara?
Hizi zinatumika kwenye aina yoyote ya biashara. Mfano uandishi wa vipeperushi, lengo la mfano ukiangalia ukiachana na aina za biashara, tuseme tu kwamba wewe kama ni mfanya biashara, lengo unatafuta wateja.
Sasa strategy ya kuweza kutumia vipeperushi na hivi vingine ambavyo nimeweza kueleza ni njia ambazo zinatumika kwenye biashara yote ile kuweza kupatia wateja kwenye biashara yako.
Nashukuru kwa jibu mwalimu, nimekuelewa vizuri.
Karibu sana. Naona iPhone ume unmute mic yako. Kuna swali lolote ambalo unalo pia?
Swali nauliza swali katika njia za online namba 3 nirejee.
Nakusikia kwa mbali sana, nakusikia kwa mbali sana, nakusikia kwa mbali sana.
Njia namba 3 katika online, njia namba 3 online.
Sijajua ni mimi simu yangu au ni kwa upande wako. Kwa sababu mimi nakusikia kwa mbali sana iPhone. Kama unatumia iPhone unaweza kaiondoa ili niweze kusikia vizuri zaidi. Kama unatumia earphone.
Tumia phone, tumia phone.
Hebu kase mzuri uweze kuniambia. Rupia una swali lolote?
Okay, mimi niko na swali.
Karibu sana.
Okay, so nauliza kama kwa mfano una post uko na bango lako umeweka kwenye boxi. Sasa ile box unaweka address yako ama hauweki?
Angalia ni information gani ambazo zitakurahisisha wewe kazi ya kuweza kufanya huyu mteja kuweza kutaka kuweza kufahamu kuhusiana na biashara. Kwa mfano, kwenye box ile unavyoweka sticker, namba ya simu ni muhimu.
Naam.
Hiyo ni kitu cha kwanza, namba ya simu ni muhimu. Location ni muhimu, unaweza kuonyesha location, si ndio? Kama ni email pia unaweza kuweka email.
Naam.
Kwa hiyo kuna zile contact information ambazo ni essential au ni muhimu kuweza kurahisisha kazi kwa mtu ambaye ataona tangazo lako kuweza kutafuta. Mitandao ya kijamii mfano ile social network zako kwenye ile sticker yako pia unaweza ukaziweka pale. Kwa sababu nani ambaye ana smartphone kwa sasa hivi? Idadi kubwa ya watu wana smartphone. Kwa mtu anaweza kukutana na ile kifungasho chako, lakini ile sticker akaiangalia kuona kwamba Instagram leo anatumia jina fulani. Kwa anaweza akatumia simu yake pale pale akaingia kwenye Instagram kuweza kuangalia. Kwa ni zile informations ambazo zitampa mtu mwepesi kuweza kukupata kwa haraka au kuweza kuona more information kuhusiana na biashara yako.
Naam. Naam, nashukuru nimekuelewa.
Karibu sana. Mwingine mwenye swali.
Naam mwalimu.
iPhone huyu mwenye imeandikwa iPhone. Ndio.
Nilikuwa naulizia namba 3 katika njia za online, namba 3 sielewa vizuri hapo.
Tumia hashtag kwenye mitandao kama Instagram. Naomba uweze kunitafuta kama ukuwepo kwenye hili somo la hashtag. Takutumia video yake ambayo inaelezea hili somo.
Asante, asante, asante.
Unaweza unatafuta tu nikakutumia nani. Mwingine kama kuna swali lolote la ziada? Kuna swali sehemu yoyote? Kama hakuna swali, naweza nikakaribisha mtu yote kuweza okay sawa. Mr. William, karibu sana.
Okay, asante.
Ndio.
Alright, kuna kwenye njia za online hapa unasema kuwa na utaratibu wa kujumuika na majukwaa mbalimbali ya online.
Sawa. Ndio.
Sasa nataka niulize hapa, lazima yawe majukwaa ambayo yanahusika na ambacho unakifanya au ni hata kama ambao wanafanya biashara ambazo wewe ufanye?
Hapana, sio lazima iweze kuwa ni majukwaa ambayo yanahusika na kile ambacho unakifanya. Sio lazima. Sio lazima, lakini ni lazima pia kuwa unaangalia kwamba na join kwenye hili jukwaa, hili jukwaa lina watu wa namna gani? Hao watu wa aina hii naweza nikapata watu ambao wanaweza wakanifaa kwa hiki ambacho mimi nakifanya kwenye biashara yangu.
Okay.
Unaona? Labda mfano unaingia kwenye, yani unapoona, unajua uzuri wa haya majukwaa unapoingia, zile conversation ambazo zinaendelea zinaweza zikakusaidia kuweza kupata picha ni watu wa namna gani ambao wapo kwenye hilo group au kwenye hilo jukwaa.
Okay.
Unaona zile conversations za kwenye lile jukwaa, jinsi kila wanavyochati, wanavyochangia mawazo na vitu vingine, vinaweza vikakupa picha ili ni jukwaa ambalo linaweza likawa ni sahihi au sio sahihi kwa kile ambacho unakifanya.
Okay. Na ukishajijumuika nao sasa unafanyaje katika una posti tangazo la kuintroduce unachokifanya au unachukua namba za simu.
Ndio. Naomba ni share link tena alafu tujoin tuendelee. Ngoja ni share link tena hapa.
Haya.
Nadhani ile Google Meet inabidi.
Haina shida mwalimu, tuko pamoja.